Je, unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Yes, tupo na Amini Mwinyi Mkuu. Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Tutapiga naye story hapa, lakini jina lake la kisanii maarufu kama Amini, lakini ni Amini Mwinyi Mkuu. Bana, mambo vipi?
Mambo poa, namshukuru Mwenyezi Mungu wa afya kabisa, kama unavyoona shavu dodo, balozi wa utalii hapa.
Muonekano unazidi kupendeza.
Muonekano lazima uzidi kupendeza kwa sababu nakula vizuri, nalala sehemu nzuri, na mambo mazuri pia.
Sio kwamba unalishwa.
Kulishwa ina maana kwamba huna mikono. Sasa mimi nina mikono nakula mwenyewe.
Sawa, labda pengine unazungumziaje sekta ya utalii Tanzania?
Cha kwanza kabisa naizungumzia kwa mazuri kabisa. Kwanza naweza kumpongeza Mheshimiwa Waziri Hamisi Kigwangalla mwenye dhamana ya swala zima la utalii, kwa sababu utalii wa ndani ulikuwa umelala sana katika nchi yetu, lakini alivyoikamata nafasi ile kila kitu kimeweza kuibuka na kila kitu kimeweza kuwa juu, na tunapata wageni wengi sana katika sehemu zetu za hifadhi na mbuga zetu pia hapa Tanzania. Kwa hiyo uko juu na unaendelea kufanya vizuri, na naamini kadri siku inavyozidi kwenda utalii wa ndani utaendelea kufanya vizuri, na namwombea Mwenyezi Mungu maisha marefu Mheshimiwa Waziri Hamisi Kigwangalla katika nafasi hii aendelee kufanya vitu vizuri zaidi. Yeah.
Na labda umebahatika kupita katika maeneo gani, na pengine utueleze ama ueleze wa Tanzania ni kipi hasa ambacho kimekustaajabisha ama kukushangaza katika maeneo hayo?
Cha kwanza kabisa nimepita katika mji mkongwe pale Bagamoyo. Nimeona ile nyumba ambayo walijenga Wajerumani, nikaona na kabati ambalo lenye uzito wa tani 3 ambalo lilibebwa na watu. Je, watu walibeba na nini? Na lile kabati halijafunguliwa mpaka leo, lina sehemu ya funguo 3, na inasemekana ndani kuna nyaraka za Wajerumani waliziweka na mali zao ikiwepo dhahabu na nini, lakini mpaka leo kabati limeshindwa kufunguka na ni zito sana. Na pia nikapita katika mji wa Kaole, nimeona kisima cha Baraka ambayo maji hayo hayapungui wala hayazidi na wala hayaishi. Na yale maji wenyewe wanasema kwamba ukinawa, kama una matatizo ukinuia pale, kama una matatizo ya ngozi na nini, ukiyapaka basi ile tatizo linaisha, na utapoyaoga pia basi ukinuia mambo yako pia mambo yako yanafanyaje, yanafunguka. Nimeona vitu vingi kama makaburi ya watu ambao walikuwa wenye uwezo wa kufanya vitu ambavyo wamegewa kipawa na Mwenyezi Mungu. Vile vile nimeweza kutembea katika mapango ya Amboni, nimeona vitu vingi ambavyo tofauti na vitu vya ajabu sana kiukweli. Mwenyezi Mungu ni wa ajabu.
Hivi Amini, nikuulize swali la kizushi hivi, akitokea tumeshuhudia kuna wacheza mpira, wasanii walikuwa wakitafuta sana utajiri wa kuwa na nywele kichwani. Akitokea mtu aseme akugharamie kwamba nakupa pesa, nataka nikuoteshe nywele kichwani, utakubali?
Siwezi kukubali kwa sababu nakuwa napingana na Mwenyezi Mungu.
Kwa nini? Hamna, nataka kubadilisha muonekano tu.
Hapana, mimi muonekano wangu naukubali.
Akupe kiasi gani yani labda utakubali?
Yaani siwezi kukubali. Siwezi kukubali, muonekano wangu naukubali. Mimi napenda kula dongo, naona nakula dongo, uchebe kidogo kama nitakukabidhiwa msikiti.
Kwamba hiyo ndio style yako.
Umeelewa sijui. Kwa ukienda kuotesha nywele tena uchebe utakuwa haupo tena. Umeona?
Okay, sawa, tunaenda kufunga mwaka huu wa 2019 kuelekea 2020. Labda pengine kuna zawadi gani ambayo umewaandalia mashabiki zako na Watanzania na labda project zako nyingine pia?
Zawadi niloiandaa ni kuanzia mwakani panapo majaliwa, Mwenyezi Mungu akitufikisha salama na akituamsha salama, akitupa afya. Kuna zawadi nyingi zinakuja na siwezi kuficha, kuna zawadi moja inakuja na mama la mama Lina, inaitwa Vua. Kwa hiyo wajiandae. Yeah, watapata vitu vizuri, watajifunza kupitia wimbo huo na wataburudika vile vile.
Pia tumesikia una collab na Akon.
Tuiache kapuni.
Hiyo tuiweke pembeni, sio?
Tuiweke pembeni. Yeah.
Safi pia kwa sekta ambayo umepewa ya ubalozi wa utalii Tanzania. E bana, hii ni Ayo TV na millardayo.com, cameraman mchanganya picha mwenyewe mtaalam hapa East Africa na Tanzania, Dala ndio yeye mwenyewe huyo, akiwa na ripota yake Mika Ndaba kutokea huku Tanga maeneo ya Amani, pamoja tukiwa na Amini, yani Amani na Amini Mwinyi Mkuu, baba la baba.
Amani na amini. Zingatia jina la mwisho.
Wanaendelea kufuatilia stori zetu kupitia akaunti ya millardayo.com, yani nikiwa na maanisha ni website, lakini kwenye akaunti zetu ya YouTube kwa jina la Millard Ayo, pia Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo.